Pamoja na jitihada za uzalishaji wa sukari kufanyika, suala la upatikanaji wa mbegu sahihi ndio changamoto kubwa kwenye sekta hiyo. Lakini kuna faraja juu ya hilo baada ya shamba la miwa la Bagamoyo kufanikiwa kupata mbegu zitakazokidhi na kuhimili aina yoyote ya udongo. Tupate taarifa kamili kutoka kwa Rehema Salim.
Kituo cha utafiti wa sukari cha Kibaha SRI kimetembelea shamba la miwa la Bagamoyo na kupongeza jitihada zinazofanyika katika suala zima la upandaji wa mbegu za awali pamoja na changamoto kubwa ya udongo katika eneo hilo.
Kiukweli sisi kama watafiti ambao tunawapa watu teknolojia tumefurahishwa kwanza jinsi walivyotafuta mbegu kutoka sehemu mbalimbali na kuzileta hapa zikiwa safi kwenye hali ya usafi na wakichukua tahadhari zote za wadudu na magonjwa.
Angalia na kwa jinsi walivyotueleza kwa upande wa magonjwa, naona kwa sababu hili shamba au ili uweze kupata mavuno bora lazima uanze na mbegu safi, kwa maana kwamba zikiwa ziko hazina magonjwa. Lakini wao wametumia utaratibu wa kufuata mbegu ambazo zimepitia kusafishwa. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwanza kwa hilo, kwa kufuata huo utaratibu, lakini pia tumepita tumeangalia kwa magonjwa ambayo sisi kwetu ni makubwa yanayotusumbua, hatujaona dalili ya ugonjwa wowote.
Kwa hiyo ili tuweze kuzalisha sukari ya kutosha ni lazima tuanze na maandalizi mazuri ikiwemo uzalishaji wa mbegu bora na pia kufuata kanuni sahihi za kilimo cha miwa.
Hata hivyo, meneja mradi wa Bagamoyo Sugar akabainisha kuwa pamoja na matatizo yaliyopo, mkakati uliopo ni kuongeza upandaji mbegu zaidi huku miundombinu ya barabara ikiboreshwa.
Problematic area. If we succeed in this area, we have a 23,000 hectare.
Hili eneo lina matatizo kidogo, lakini tutafanikiwa na tutazalisha tani zaidi mpaka kufikia 5,000.
One more sugar factory we can put.
Na pia hapa kuna barabara itajengwa ya kwenda Mombasa. Ni bahati sana kiwanda kuwa karibu na barabara ya kimataifa.
None of in South Africa you get a factory location having an international road on one border.
Kwa hiyo humu hizi mbegu hapa zipo 41, kule kuna N25 na R5 79 iko hapo mwisho hapo, unaona. Kwa hiyo tunapanda humu, tunachukua humu tunaenda kupanda nje. Na shamba letu hili ni kubwa kidogo, baadaye tunakuja kutanua kwenda kupeleka kule kama vifaa vitakuwa vimekuja, ili tuongezee upande wa pili. Sasa kwa hapa tunaendelea kidogo kidogo, kutokana na nini, kuna matatizo yanayotukumba kidogo. Upande wa wenzetu utakuta labda mang'ato analeta ng'ombe, tunafukuza nao, tunachakaza kupanda, tunaenda kufukuza ng'ombe, unaona. Baadaye upendelee kuna shughuli, unaenda kufukuza ng'ombe nje, unaona. Sasa kutoka pale na kitu hicho kinatusumbuaga sana, lakini tunaenda kupanda vizuri, na mpaka sasa leo hii tunakwenda kupanda kule kwenye block ya mwisho kule N41 ili tupate mbegu zaidi ya nyingi.
Ugeni huo haukuishia hapo, kwani ulipata nafasi ya kutembelea eneo ambapo kiwanda kitajengwa na kupongeza jitihada zinazofanyika. Changamoto kubwa ya uzalishaji wa miwa ni upatikanaji wa mbegu bora na sahihi, na ndio kama unavyoona watafiti kutoka maeneo mbalimbali wamekuja kutembelea katika shamba hili la Bagamoyo Sugar kuangalia ni jinsi gani ya kuweza kupata mbegu sahihi na bora katika suala zima la uzalishaji wa miwa. Nikiripoti kutoka hapa Makurunge wilayani Bagamoyo, jina langu ni Rehema Salim, Azam News.